Mimi ndio nilimtoa Harmonize kimziki. Ni maneno ya dansa maarufu na mwimbaji wa mziki wa hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Chino Kid. Subscribe channel yetu kwa kuweka alama ya kengele, kisha wewe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoweka. Kwa mujibu wa Chino Kid, Chino Kid anadai kwamba yeye ndio aliweza kumtoa Harmonize kimziki. Nikimnukuu Chino Kid anasema, mimi ndo nilimtoa Harmonize kimziki, nilimpeleka studio akarekodi ngoma yake ya kwanza. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Chino Kid. Kwa mujibu wa Chino Kid anadai kwamba Harmonize aliweza kukutana naye njiani, lakini baadaye akamwambia wewe nakufahamu ni dansa, lakini alikuwa hajui kwamba mimi nafanya kazi na msanii gani. Lakini baadaye Harmonize naye akasema na mimi ni msanii ambaye naimba, ila kwa sasa sijajipata. Ndipo ambapo Chino Kid akampeleka kwa Max Maizo ambaye aliweza kutengeneza ile ngoma ya kwanza inayojulikana kwa jina la Yola. Kwa mujibu wa Chino Kid anadai kwamba Harmonize wakati yupo pale kwa Max Maizo walikuwa hafahamiana mtu yoyote, ila Chino Kid yeye ndio alikuwa anafahamiana na yule producer ambaye anajulikana kama Max Maizo ambaye alitengeneza zile ngoma za mwanzo za Harmonize. Chino Kid aliendelea zaidi kwamba isingekuwa hivyo basi Harmonize asingeweza kutoka, kwa kuwa alianza kurekodi ngoma yake ya kwanza akiwa pale kwa Max Maizo Studio na alikuwa afahamiki na mtu yoyote, ndipo ambapo alitengeneza ngoma ya kwanza inayojulikana kama Ayola, lakini alitengeneza na ngoma nyingine ya Kidonda huku wakiwa wamekutana pale studio. Na kwa mujibu wa Chino Kid, yeye anadai kwamba ndio alimuunganisha na yule Max Maizo ambaye ni producer ambaye alikuwa anatengeneza ngoma za Harmonize pale mwanzoni, lakini baadaye Harmonize akaweza kuhama na kuwa anatengeneza ngoma kwa producer wengine. Kipindi hicho Harmonize wakati anatoa hiyo ngoma tayari alikuwa ameshasajiliwa WCB Wasafi, ni kama msanii namba moja kabisa ambaye alifungua lebo ya WCB Wasafi, na ndipo hapo ambapo akaweza kutoka na kuendelea kutengeneza ngoma na maproducer wengine. Lakini kwa mujibu wa Chino Kid anadai kwamba Harmonize yeye ndio alimtoa na baada ya kumpeleka studio ndio aliweza kumfanya aweze kufahamika. Hivyo watu wengi walikuwa hawajui kwamba yeye ndio alimtoa Harmonize kimziki, huku wengi wakidai kwamba basi Diamond Platnumz ndio alimtoa Harmonize, lakini ukweli kwamba Chino Kid ndio ambaye alimtoa. Kipindi hicho yeye alikuwa anafanya tu dance na alikuwa hajaanza kuimba. Ndipo pale ambapo alipoenda kwa Marioo, ambapo akawa anafanya kazi na Marioo, lakini baadaye ndipo naye akajiswitch. Alipojiswitch ndipo akaanza kuimba na hadi sasa hayupo kwenye A list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kunako kiwanda cha Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Lakini haya ni machache ambayo Chino Kid aliweza kutufafanulia juu ya Harmonize, jinsi walivyotoana kati ya yeye Chino Kid pamoja na Harmonize, ambapo wengi tulikuwa hatujui kama Chino Kid aliweza kumtoa kimziki Harmonize baada ya Harmonize kuhaswa kwa muda mrefu akiwa kama chinga, lakini hatimaye Chino Wanaman kafungu.